Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live.
Mbaba na Simba yake Salum Try Again, baada ya agizo la Azim Dewji kusemwa kwamba ikiwezekana wachezaji nani viongozi watoke mbele, basi Salum Try Again akaona sisi kesi ajitokeze mbele. Kumbuka mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi sana, na mpaka sasa tunavyozungumza hapa kuna hii yani kuna taarifa ya wachezaji kugoma, wachezaji kuwekwa kikaangoni kwa rushwa, sawa? Kuna taarifa ambazo ziko mitandaoni kwamba kuna wachezaji kumbe walikuwa hawajalipwa pale Simba
Mishahara na posho posho zao.
mishahara na mapuchupuchu, na ikaenea, yani maokoto
Kwa sasa hapa tunatafutana wote. Si nyinyi kama tumepokea rushwa.
Yule pokea rushwa, leteni hela zenu sasa.
Sasa nyinyi pesa zetu hamjatulipa.
Hatukoma, yani mpaka mseme na nyinyi hatujalipwa.
Hamjalipa. Hamjalipa.
Hatujalipwa.
Tunaandamana kuanzia asubuhi.
Andamana. Kwanza wengine tunaanza mchana.
Ndio usiku.
Leo usiku nataka maokoto yetu. Hakuna mchezaji ambaye hajalipwa posho zake. Mechi ya Misri tuliwaambia ama tuliwaahidi bilioni 1. Salum Abdullah Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club aikanusha taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawajapewa maokoto yao, hawajapewa mikukuta yao, hawajapewa haki yao, hawajapewa rumbi zao bwana.
Hakuna mchezaji ambaye hajalipwa posho zake. Haya ni maneno ya wafitini, maneno ya wapinzani, ni maneno ya kupuuzwa. Tena wachezaji wetu wanapewa bonus mara mbili walizokuwa wakipata msimu uliopita.
Kuna wachezaji atakao kupewa thank you. Unahisi ni nani pale Simba Sports Club? Apewe thank you.
Hakuna cha thank you hapo.
Kuna wachezaji atakao kupewa thank you pale. Try Again amesema kuna wachezaji atakao kupewa thank you.
Kwenye thank you inategemea na performance ya mchezaji, lakini pia inategemea na ripoti ya mwalimu.
Ya mchezaji. Sawa bwana, Salum Try Again hajaishia hapo, akasema kabisa kwamba kwa mchezaji yeyote ambaye hana performance nzuri, haonyeshi alichonacho, thank you itamuhusu.
Ni kweli tutasajili, ni kweli tutafanya marekebisho kidogo kwenye timu yetu, na nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao, kwa sababu Simba haiwezi kukaa na kusubiri. Simba inahitaji mafanikio. Kwa hivyo kwa wachezaji wale kwa kipindi hiki ambao hawataonyesha walichonacho, nadhani thank you itawahusu. Hatutaki mchezaji tunakuja tunamlipa mshahara anakaa benchi. Tumesajili kwa pesa nyingi, tunawalipa mishahara mingi mikubwa. Kwa hivyo tunataka value for money.
Tuone yaliyomo yamo. Unataka kubaki, unataka kuondoka.
Tunasajili majina. Kwa hiyo hiyo kauli ya try again maana yake ni kwamba of course Simba katika msimu wa 2023/24 wametumia pesa nyingi sana kuweza kusajili wachezaji ambao huenda sasa wangewavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini mpaka sasa hivi inavyoonyesha kwamba wale wachezaji ambao wameshasajili kwa pesa nyingi bado hawajawashawishi kuanzia viongozi na benchi la ufundi.